Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umechukua hatua kubwa zaidi dhidi ya Iran kwa kusimamisha shughuli zote za kibiashara, mabadilishano ya kibiashara na miamala ya kifedha kati ya pande hizo mbili. Serikali ya UAE imesema uamuzi huo umetokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikanda ambao kwa mtazamo wake unadhoofisha amani na usalama wa kikanda na kimataifa. Hatua hii ni muhimu zaidi kwa sababu Umoja wa Falme za Kiarabu imekuwa moja ya njia muhimu zaidi za kibiashara za Iran na imekuwa kitovu kikubwa sana cha bidhaa, fedha na huduma zinazounganisha Iran na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo kinachotokea si tu suala la kidiplomasia, kinaweza kuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Iran na biashara katika Ghuba ya Uajemi. Tangazo hilo lilikuja wakati Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kusema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua makombora mawili ya ballistic yaliyorushwa kutoka Iran kuelekea umoja huo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya UAE, kombora moja lilianguka nje ya maji yake ya eneo huku jingine likianguka ndani ya maji ya eneo la Umoja wa Falme za Kiarabu. Abu Dhabi ilisema tathmini yake ilionyesha kuwa makombora hayo yalilenga shughuli za usafirishaji wa majini huku Iran ikikanusha madai hayo vikali. Kwa hiyo, kusimamishwa kwa biashara na miamala ya kifedha kunaonekana kuwa sehemu pana zaidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu kujilinda dhidi ya kuenea kwa vita kati ya eneo la Ghuba. Lakini kuna jambo moja muhimu hapa. UAE haijasema tu imezuia bidhaa fulani au taasisi fulani. Taarifa yake inazungumzia shughuli zote za biashara, mabadilishano ya kibiashara na miamala ya kifedha na Iran. Hilo linaifanya hatua hii kuwa nzito zaidi kuliko vikwazo vya kawaida dhidi ya kampuni au watu maalum. Umoja wa Falme za Kiarabu ni mshirika mkubwa sana wa kibiashara wa Iran. Takwimu zilizoripotiwa zinaonyesha kuwa biashara isiyo ya mafuta kati ya nchi hizo mbili imekuwa katika kiwango cha takribani dola bilioni 27 hadi dola bilioni 29.1 kwa mwaka, huku nchi hizo zikiwa zimewahi kuweka malengo ya kufikisha biashara hiyo hadi dola bilioni 30. Umoja wa Falme za Kiarabu pia imeelezwa kuwa mshirika wa pili kwa ukubwa wa biashara wa Iran duniani baada ya China na mshirika wake mkubwa zaidi katika Ghuba na ulimwengu wa Kiarabu. Hii ina maana kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu haikuwa tu sehemu ya kuuza bidhaa kwa Iran, ilikuwa pia lango muhimu ambalo wafanyabiashara wa Iran walitumia kupata bidhaa, fedha, huduma za usafirishaji na miunganisho ya masoko ya nje. Kwa Iran ambayo tayari imekuwa chini ya vikwazo mbalimbali vya kimataifa, kukatwa kwa moja ya njia zake muhimu za kibiashara kunaweza kuongeza gharama za biashara na kufanya upatikanaji wa fedha za kigeni kwa mgumu zaidi. Dubai imekuwa kwa muda mrefu kituo muhimu cha biashara kati ya Iran na dunia ya nje. Hii imetokana na nafasi yake ya kijiografia, bandari, huduma za kifedha na mazingira yake makubwa ya biashara. Kwa hiyo, pale ambapo Umoja wa Falme za Kiarabu inaposema imesimamisha miamala ya kifedha na Iran, suala hilo linaweza kuenda mbali zaidi ya benki pekee. Linaweza kuathiri makampuni ya usafirishaji, wafanyabiashara, bima, malipo ya kimataifa na kampuni zinazotumia Umoja wa Falme za Kiarabu kama kituo cha kuunganisha Iran na masoko ya kimataifa. Ripoti zinaonyesha pia kuwa Marekani kwa muda mrefu imekuwa ikitaka Umoja wa Falme za Kiarabu ikaze udhibiti dhidi ya mitandao inayosaidia Iran kukwepa vikwazo vya kimataifa. Hata hivyo, ni muhimu kutofautisha kati ya uamuzi rasmi wa Umoja wa Falme za Kiarabu na madai kuhusu sababu nyingine zinazoweza kuwa nyuma yake. Serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu yenyewe imeeleza hadharani kuwa hatua hiyo inahusishwa na kuongezeka kwa mvutano wa kikanda na kulinda uadilifu wa mfumo wa kifedha wa kimataifa. Hatua hii ya Umoja wa Falme za Kiarabu inaweza kuwa na athari mbalimbali kwa nchi ya Iran. Athari ya kwanza inaweza kuwa kwenye sekta ya kibiashara. Wafanyabiashara wa Iran wanaweza kulazimika kutafuta njia mbadala za kuagiza bidhaa na kufanya malipo ya kimataifa. Njia hizo zinaweza kuwa ndefu, ghali na zenye hatari kubwa zaidi. Athari ya pili ni kwenye fedha za kigeni. Iran ikiwa tayari inakabiliwa na shinikizo la kiuchumi na vikwazo vya kimataifa, kupungua kwa njia za kawaida za kupata na kuhamisha fedha kunaweza kuongeza shinikizo kwenye biashara na thamani yake ya fedha. Athari ya tatu ni gharama ya usafirishaji. Iwapo bidhaa ambazo hapo awali zilipitia Dubai zitahitajika kupitia kwenye vituo vingine, Wafanyabiashara wanaweza kukutana na gharama kubwa zaidi za usafirishaji, bima na malipo ya ziada. Na athari ya nne ni kwenye upande wa kisiasa. Umoja wa Falme za Kiarabu ni nchi ya Kiarabu iliyo karibu zaidi na Iran kijiografia. Kwa hiyo, uamuzi huu unatuma ujumbe kwamba mvutano wa kijeshi katika Ghuba ya Uajemi unaweza kugeuka haraka kuwa shinikizo la kiuchumi. Ingawa Iran inaweza kuathirika zaidi kwa sababu ya utegemezi wake kwenye njia za biashara za nje, Umoja wa Falme za Kiarabu pia inaweza kupata gharama kubwa. Biashara ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Iran imekuwa kubwa kwa miaka mingi. Kusimamisha shughuli hizo kwa ghafla kunaweza kuathiri wafanyabiashara, kampuni za usafirishaji na baadhi ya sekta zinazotegemea biashara ya kuvuka mipaka. Zaidi ya hayo, Dubai imejenga sehemu kubwa ya nguvu yake kama kituo cha biashara cha kimataifa. Kwa hiyo, Abu Dhabi inapaswa kusawazisha mambo mawili: kulinda usalama wa taifa na wakati huo huo kuhakikisha kwamba hatua zake hazitikisi imani ya wafanyabiashara wa kimataifa. Hii ndio sababu utekelezaji wa uamuzi huu utakuwa muhimu zaidi kuliko tangazo lenyewe. Je, Iran inaweza kupata njia nyingine? Ndiyo, lakini si bila gharama kubwa. Iran inaweza kujaribu kuongeza matumizi ya njia za kibiashara kupitia Oman, Qatar, Iraq, Uturuki, China na nchi nyingine. Pia inaweza kutafuta njia mbadala za malipo na usafirishaji. Lakini kubadilisha mfumo mkubwa wa kibiashara uliojengwa kwa miaka mingi si jambo la siku moja. Ikiwa kampuni za Umoja wa Falme za Kiarabu, benki na wasafirishaji wataacha kushughulika na Iran kwa kiwango kikubwa, wafanyabiashara wa Iran watahitaji kutafuta washirika wapya, njia mpya za malipo na vituo vipya vya usafirishaji. Hiyo inaweza kuongeza gharama na kupunguza kasi ya biashara. Uamuzi huu pia unaongeza hatari ya mgawanyiko mkubwa zaidi katika Ghuba ya Uajemi. Umoja wa Falme za Kiarabu ni moja ya vituo muhimu vya kibiashara na usafirishaji katika eneo hilo. Iran nayo iko kwenye eneo muhimu sana la kijiografia, hasa kutokana na nafasi yake karibu na mlango wa Hormuz, njia muhimu kwa usafirishaji wa mafuta duniani. Ripoti za hivi sasa zinaonyesha kuwa usafirishaji kupitia Hormuz tayari umepungua sana kutokana na mzozo huo, huku bei ya mafuta ikipanda kutokana na hofu ya kuvurugika zaidi kwa usambazaji. Reuters iliripoti tarehe 20 Agosti kwamba Brent ilikuwa imefikia takriban dola 94 kwa pipa, huku usafirishaji kupitia Hormuz ukiendelea kuwa chini sana ya viwango vya kabla ya vita. Kwa hiyo, mgogoro huu si wa Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu pekee. Ukizidi, unaweza kuathiri bei ya mafuta, gharama za usafirishaji pamoja na uchumi wa nchi nyingi duniani. Sasa swali linakuja, je, huu ni mwanzo wa kutengwa zaidi kwa Iran? Inawezekana huu ni mwanzo wa kutengwa zaidi kwa Iran. Umoja wa Falme za Kiarabu ilikuwa moja ya njia muhimu ambazo Iran ilitumia kuendelea kufanya biashara licha ya vikwazo vya kimataifa. Ikiwa hatua ya Umoja wa Falme za Kiarabu itadumu kwa muda mrefu na nchi nyingine za Ghuba zikachukua hatua zinazofanana, Iran inaweza kukabiliwa na mazingira magumu zaidi ya kiuchumi. Lakini pia kuna hatari ya hatua hiyo kuongeza msukumo wa Iran kutafuta washirika zaidi nje ya mfumo wa Magharibi, hasa China na nchi nyingine zinazohusiana nazo kiuchumi. Kwa hiyo, kuna pande mbili za suala hili. Umoja wa Falme za Kiarabu inaweza kujaribu kuifanya Iran ilipe gharama kubwa zaidi kwa hatua zake za kijeshi, lakini Iran inaweza kujibu kwa kuimarisha zaidi uchumi wake wa kivuli na mitandao mbadala ya kibiashara. Uamuzi wa Umoja wa Falme za Kiarabu kusimamisha biashara na miamala yote ya kifedha na Iran ni hatua yenye uzito mkubwa kwa sababu unalenga moja kwa moja moja ya njia muhimu ambazo uchumi wa Iran umeitumia kuunganishwa na masoko ya nje. Kwa Iran, changamoto kubwa sasa si tu makombora au mvutano wa kijeshi, ni kuhakikisha kwamba biashara, fedha na bidhaa zinaendelea kuingia wakati njia zake muhimu za kibiashara zikiwa zimefungwa. Na kwa Umoja wa Falme za Kiarabu, changamoto ni kuhakikisha usalama wake bila kuathiri nafasi yake kama kituo kikubwa cha biashara duniani. Na kwa dunia nzima, swali kubwa ni kama mgogoro huu utaendelea kubaki kuwa mzozo wa kijeshi na kisiasa au utaingia katika hatua mpya ya vita vya kiuchumi ambapo biashara, benki, mafuta na mifumo ya malipo vinakuwa silaha za shinikizo. Hatua hii inaweza kuwa ishara kwamba vita dhidi ya Iran vinaingia katika awamu mpya, kutoka kwenye makombora kwenda kwenye fedha na biashara.